Harmonize ni moja kati ya wasanii kibongobongo wanaomiliki magari mengi sana ya kifahari. Kama ulikuwa huyafahamu, basi mimi leo nimekuandalia listi ya ndinga 10 za kifahari zinazomilikiwa na Konde Boy. Kumbuka alikuwa machinga huyu, kutoka umachinga mpaka kumiliki magari ya kifahari ya zaidi ya milioni 100, 200 huko si mchezo. Naitwa Charles Skills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Yao, basi moja kwa moja tudondoke na listi yetu, lakini kabla hatujaifungua listi hii naomba nikukumbushe tu, tafadhali subscribe channel hii ili usipitwe na stori zote za burudani kila siku, pamoja na listi za kibabe kama hizi zinazohusiana na michongo ya burudani zaidi. Basi tudondoke na listi yetu na tuanze na namba moja. Namba moja bwana ni gari aina ya Prado. Gari hii aliimiliki tangu akiwa huko WCB na ndio inatajwa kuwa gari ya thamani zaidi kuanza kuimiliki Harmonize, ikiwa na thamani ya shilingi milioni 45. So Harmonize alitamba sana na ndinga hii aina ya Prado akiwa pale WCB, lakini right now tunafahamu yuko nje WCB, so ana ndinga nyingine kali zaidi. Okay, tuendelee na list, tudondoke na ndinga ya pili. Ndinga ya pili ni Range. Hii ni Range ya mwaka 2019, kwa sababu Range zina models. So hii model ni ya mwaka 2019 na hii ameimiliki alipojitoa WCB, na mpaka sasa ni ndinga ambayo bado anaikubali zaidi. So bado anayo ndinga hii na anaipenda kuitumia kwenye safari zake nyingi, japokuwa tayari amekwisha nunua ndinga nyingine mpya nyingi tu, lakini Range hii anaikubali zaidi. Na ndinga ya tatu ni Land Cruiser V8. Hii pia ni ya modo mwaka wa 2019, nayo pia aliinunua kwa bei kali zaidi. Ni ndinga ya kifahari kabisa, milioni 120 ndiyo gharama yake. So ni moja kati ya ndinga za pesa ndefu sana ambayo inamilikiwa na Harmonize na bado yuko nayo na anavimba nayo mpaka right now. By the way, sometimes hawezi kutuonesha ndinga zake zote alizokuwa nazo. That's why mimi leo hii nimeamua kukusogezea listi hii ni kusanue kuhusu ndinga ambazo anazo Harmonize. So miongoni mwa ndinga zake anayo Land Cruiser V8, gari ya pesa ndefu. Unaweza ukajionea ni namna gani Makonde huyu alivyowapatia maisha. Noma sana. Na ndinga ya nne ni Range. Hii inafahamika kama Kajala 2. Kajala 2 ni ndinga ambayo Harmonize alinunua kipindi ambacho alikuwa akiomba msamaha kwa mpenzi wake Kajala, ambaye by that time tunafahamu alikuwa kwenye mkwaruzano wakaachana. So moja kati ya mbinu ambazo Harmonize alikuwa anazitumia kuomba msamaha zilikuwa ni hizi drama za kumpa magari, kubandika picha ukutani na vitu vingine kaa hivyo hapo. So ndinga hii Kajala 2 inafahamika kwa jina hilo baada ya yeye kuandika jina la Kajala 2 kwenye plate number ya ndinga hiyo, na mpaka sasa bado ipo gari hii Kajala 2, ipo katika parking ya Harmonize na Kajala. So gari hii bado wapo nayo. Na ndinga ya tano ni Range pia, hii ni Kajala 1. Hizi zote gharama yake ni shilingi milioni 50 50. Noma sana. Hii Kajala 1 nayo pia kazi yake ilikuwa ni ile ile, kuomba msamaha kwa Kajala. So Harmonize alikuwa akimnunulia Kajala hizi ndinga, alianza ya kwanza then akafuata ya pili ili tu kuomba msamaha kwa Kajala. Sasa je, wewe ukigombana na mpenzi wako huwa anakupa zawadi gani ili kukuomba msamaha? Noma. Okay, so japokuwa aliibuka Dudu Baya siku za hivi karibuni na kudai kwamba bei ya Range ni kubwa sana, Harmonize asituchezee akili zetu. Harmonize kazitoa wapi hizo Range? Azirudishe huko alipoazima, asituletee drama, aache kufeki maisha. So kwa mujibu wa Dudu Baya ni kwamba ndinga zile bana Harmonize hajanunua, lakini ameziazima tu mahali, na kwamba Harmonize hana uwezo wa kununua hizo Range zote, akawa anazifanyia mchezo mchezo eti wa kumpa mwanamke. Hapo Dudu Baya amekataa kata kata, na hata ile pesa ambayo Harmonize alilipa kujitoa WCB, Dudu Baya anadai kwamba pesa ile Harmonize bana hakupewa na mwanamke wake wala hakuitafuta kwa jasho lake, ila kuna mtu alimpa na bado anaendelea kuilipa mpaka hii leo. So Harmonize si msanii huru, lakini tu amehamisha deni. Hiyo pesa Harmonize hana.
aache kufeki maisha. E bwana we, yani industry ya burudani Bongo ina mambo mengi kweli, kila siku haishi drama na kiki nyingi. Sasa sijui kama Dudu Baya yuko sahihi ama ni aje. Anyway, hebu turudi katika listi yetu ya magari, tuendelee na gari la sita. Hii ni Noah, Noah ya pesa ndefu pia. Achana na hizi Noah zetu za mtaani bwana za kuuzia ice cream. Noah hii alimgawia baba yake mzazi. Yaani alinunua special na kisha akampa baba yake mzazi, alinunua kwa shilingi milioni 22. So baba mzazi pia ameanza kula matunda ya mwanae, si ndio? Eh bwana, ni jambo zuri kuwakumbuka wazazi. Eh bwana, gari ya saba ni Ford Mustang. Hii ni gari ambayo alinunua kwa zaidi ya milioni 100. Harmonize alivuta ndinga hii bana mara baada tu ya Diamond kuvuta Rolls Royce. So Diamond aliponunua Rolls Royce, Harmonize akanunua Ford Mustang. Hii ni gari ya kifahari kweli kweli. That's why pesa yake pia imekuwa ni ndefu, zaidi ya milioni 100 huko, si mchezo. So pia watu wengi zaidi wakawa wanazungumza kuhusiana na ndinga hii, huku wengine wakitaja kwamba hizi ni tetesi tu, Harmonize hana hiyo gari, wengine wakisema ni editing kwa sababu hata video na picha zake zilikuwa zinaonekana zikiwa na plate number yenye jina la Harmonize, ikiwa ni wazi kabisa ndinga hii ipo katika yadi za Konde Gang yani parking za Harmonize. Noma sana. Ford Mustang si mchezo, ni gari ya kifahari kweli kweli. Na ndinga ya nane ni Noah pia. Noah hii inafanana na ile aliyompa baba yake mzazi milioni 22, lakini hii akampa mama mzazi. So alipompa baba akaona isiwe kesi, ngoja nimpe na mama ili tu balance mzani. Huyo ndo Harmonize bana, ana mapenzi na wazazi wake wote wawili. Hii ni tofauti kwa Diamond ambaye tunafahamu yeye ana mapenzi na mama tu na si baba, na sababu anataja baba alimkataa utotoni, hakuwa anampa msaada wowote ule, japo ukubwani amekuja kuibuka, lakini Chibu D amekataa kabisa kumsamehe, hilo amegoma. Okay, tuendelee na ndinga zetu bana. Ndinga ya tisa ni Cruiser. Hii Cruiser bana ni ile ambayo anatamba nayo Ibra mpaka hii leo. Kama umemwona Ibra na ndinga aina ya Cruiser yenye plate number ya jina lake, basi ndinga hiyo alipewa na Harmonize kama zawadi tu, akimbless kutokana na kijana huyu kufanya poa na kumwingizia mkwanja mrefu bana. Yeah, tunafahamu Ibra right now yuko chini ya Konde Gang. So Harmonize alimzawadia ndinga aina ya Cruiser ili kumpa motivation kijana. Na ndinga inayotukamilishia top 10 yetu ni Noah pia. Noah hii ina thamani ya shilingi milioni 25. Pia Harmonize alimpa Shishi Baby kwenye sherehe yake ya ndoa. So Harmonize aliitoa ndinga hii kama zawadi kwa Shilole. Je, wewe kwenye zawadi za harusi ama sherehe mbalimbali za marafiki zako huwa unatoa nini ama unapewa nini? Unaweza toa ama kupewa gari kweli? Aisee, hebu tupe maoni yako hapo kuhusiana na ndinga hizi za Harmonize. Una lipi la kumwambia Makonde huyu ambaye amehaswa kutoka kuwa machinga na hata shule alishindwa kuendelea nayo, aliishia form 3 akiwa anawaza pia kipaji cha kuja kuwa mcheza mpira maarufu, lakini baadaye hata kiwango cha mpira kikaonekana kuwa butu, akaja kwenye muziki akakatishwa tamaa na kina Madam Rita wa Bongo Star Search, lakini Rena amekuwa ni champion mwenye utajiri mkubwa, anamiliki ndinga za kifahari kweli kweli. Aisee, kweli maisha ni safari. Mpe neno moja Harmonize. Mimi naitwa Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown at the Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kama haya.